Karibu katika simulizi ya chanzo cha mgogoro wa Palestina na Israel. Mwandaaji wa simulizi hii ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Madai ya Waisrael yanaanzia katika misingi ya kidini, ambapo katika Biblia, yani kitabu kitakatifu cha Wakristo na Wayahudi, kitabu cha kwanza cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 12, kinaonesha jinsi Ibrahim alivyoitwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia. Eneo hilo la Palestina ambalo zamani lilijulikana kama Kanaan, ndipo chimbuko la dini tatu kuu zenye msingi wa Ibrahim ziliibuka. Dini hizo ni Uyahudi, Ukristo na baadaye Uislamu. Dini ya Wayahudi yenye misingi ya Biblia ya Agano la Kale likianza na vitabu vitano vya Musa, yani Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Ukristo ukianzia misingi kwenye Agano la Kale hadi Agano Jipya na Uislamu ukishika vitabu vinne vya Torati ya Nabii Musa, yani Zaburi ya Nabii Daud, Injili ya Isa bin Mariam au Yesu, pamoja na Kurani ya Muhammad. Ibrahimu mwenyewe wa Uru wa Ulikadayo, yani Mesopotamia. Leo Iraq, wa kabila la Waebrania, anahama kutoka Iraki na kwenda Harani, Syria, na baadaye kuingia Kanaan, yani Uyahudi, ambapo Mwenyezi Mungu anamtokea katika njozi na kumwapia Ibrahim kuwa ardhi yote hiyo amepewa yeye na uzao wake na kuahidiwa baraka. Yani kubarikiwa kwa kila atakayembariki na kwamba jamaa zote za dunia zitajibarikia. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anamwambia Nabii Ibrahim kuwa uzao wake utakwenda utumwani Misri kwa muda wa miaka 400 hadi kizazi cha 4. Na ndipo watakapookolewa na kupandishwa Kanaan. Sasa mizizi ya ugomvi huo inaanzia mnamo karne ya 19, wakati wa vuguvugu la utaifa la Uzayuni na Uarabu. Vuguvugu la Wayahudi lilianzishwa kuwa la kisiasa mnamo mwaka 1892 dhidi ya Russia na Ulaya. Mkakati ulianza kwa Wayahudi wote popote walipo kurejea katika nchi ya Palestina ambapo walipachukulia kuwa ndipo nchi yao ya asili. Katika kutimiza azma yao, muungano wa Kizayuni na taasisi za fedha za Kiyahudi walihimiza uhamiaji na kufadhili ununuzi wa ardhi Palestina, wakati huo ikiwa chini ya utawala wa Ottoman na Uingereza. Mgongano huo ukianzishwa na Uingereza kupitia mikataba mitatu, yani mkataba wa McMahon, yani chini ya Sir Henry McMahon Hussein, Azimio la Balfour la Novemba 2 mwaka 1917, na mkataba wa Sykes-Picot chini ya mwanadiplomasia wa Uingereza Mark Sykes na Mfaransa Francois George Picot. Aidha, tangu hapo kulifuatiwa na milipuko ya mapigano ya mara kwa mara kati ya Wayahudi na Waarabu katika eneo la Palestina. Hakuna asiyekumbuka jinsi kiongozi wa chama cha Nazi Adolf Hitler alivyowafanyia Wayahudi maangamizi makuu ya kupitia angamizo la Holocaust, ikiwa ni jitihada ya kulifuta taifa hilo. Azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 liliridhia kugawanywa kwa nchi ya Palestina kwa Wayahudi na Wapalestina, ambapo Wayahudi walikubali na Wapalestina wakiungwa mkono na Umoja wa Nchi za Kiarabu wakikataa, na hivyo kusababisha kuzuka vita baina yao. Vita hivyo viliwafanya Wapalestina kuhama na kukimbilia nchi jirani za Kiarabu, wakiwa kama wakimbizi, yani Al-Nakba.
Makundi kwa makundi ya Wazayuni kutoka Ulaya Magharibi na Marekani walihamia Israel. Zikabuniwa propaganda kuwa Wazayuni walikuwa katika mateso makali chini ya utawala wa Adolf Hitler. Miongoni mwa vitengo vilivyoundwa kuilinda Israel kilikuwa ni kikundi cha ulinzi na ujasusi, maarufu kikijulikana kama Shai, ambacho wakati wa utawala wa Uingereza wanachama wake walikuwa mkono muhimu wa harakati za chini chini za Mazayuni dhidi ya maeneo ya wenyeji wa asili ya Palestina. Wakazi asilia kwa maeneo hayo ni Wafilisti na Wayahudi. Kitengo hiki kilipata msaada mkubwa kutoka kwa wakala mkubwa wa Mazayun, yani Zionist Congress, idara iliyoanzishwa mjini Zurich mwaka 1929. Mara baada ya kuundwa taifa la Israel, wahamiaji kutoka Ulaya na Marekani, yani Wazayun, wakiongozwa na Shai, walisuka mipango na kuendesha shughuli za kijasusi sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kabla ya hapo, tokea mwaka 1923 hadi ilipofanikisha mpango wake mwaka 1948. Shai ililenga kuanzisha taifa huru la Kizayuni katika maeneo ya Waarabu. Na mbinu iliyotumika wakati ule ilikuwa kupandikiza watawala wa Kizayuni kimya kimya, ambao kwa taswira ya nje walionekana kama watumishi wa utawala wa Kiingereza, ambapo wakati huo huo walitumia fursa ya utawala kuandaa programu na kupanga mikakati dhidi ya Waarabu, hasa wakazi wa maeneo hayo. Kwa ajili ya hiyo, taarifa za kijasusi zilikusanywa ili kutumika katika udanganyifu au propaganda na mipango ya utekaji nyara maeneo hayo. Idara ya Shai ilianza kupandikiza majasusi wake katika makundi pinzani ya Waarabu dhidi ya harakati za Uzayun ndani na pembezoni mwa Palestina. Kazi kubwa ya majasusi hao ilikuwa kuchunguza na kuangalia mienendo ya wanaharakati walionekana kuwa na misimamo mikali zaidi. Hiyo ilikuwa sio tu katika makundi ya Kiarabu bali pia katika jumuiya za Wazayuni wapinga Uzayuni. Pamoja na kazi hiyo, Shai ilikita ujasusi wake katika kuangalia uuzwaji na uingizaji wa silaha kwa njia za magendo, na kisha kuangalia siasa za kinazi ili kuhakikishia usalama wa wahamiaji wa Kiyahudi waliokuwa wakitoroka kutoka Ulaya kabla na wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Shai iliundwa ikiwa na vitengo vitano vilivyojihusisha pamoja na mambo mengine. Vitengo hivyo ni ujasusi wa kisiasa, udhibiti wa mashirika mengine ya kijasusi na usalama wa ndani, ujasusi ndani ya jeshi na polisi maalum ndani ya kitengo cha ujasusi jeshini. Ujasusi ndio siri pekee na muhimu na ya mafanikio ya Israel katika vita vyake dhidi ya Waarabu. Kwa kushirikiana na CIA, mashirika ya ujasusi ya Israel yameweza kupanga na kufanikisha mazoezi yote dhidi ya nchi za Kiarabu na zile zilizofikiriwa ni za Kiislamu. Komandi kuu ya ujasusi ya mwaka 1950 iliitwa Vadat, ambayo shughuli zake za msingi zilikuwa ni pamoja na kuunganisha shughuli zote za kijasusi na uangalizi wa usalama ndani na nje ya Israel. Vadat inawajumuisha mkurugenzi wa shirika la ujasusi wa nje Mossad, mkurugenzi wa idara ya ujasusi jeshini, mkurugenzi wa idara ya ndani ya usalama Shin Bet, IGP na mkurugenzi mkuu wa kituo cha utafiti na mipango kilicho chini ya Wizara ya Mambo ya Nje. Aidha, mkuu wa divisheni maalum katika idara ya upelelezi ya polisi hujumuishwa katika kamati hii ya usalama, ambayo mwenyekiti wake ni mkurugenzi wa Mossad anayewajibika moja kwa moja kwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Huo ndio mfumo wa juu wa ujasusi ulioijenga Israel mara tu baada ya kuundwa taifa lao baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Vadat iliugawanya ujasusi wa Israel katika mashirika makuu mawili, yaani shirika la nje lililojulikana kama Mossad na la ndani linalojulikana kama Shin Bet. Yote yakilenga mambo matatu makuu. Moja, kulinda maslahi ya Israel. Pili, kuwaandama Waarabu na Wapalestina. Na ya tatu ni kuudhibiti ulimwengu kwa ujumla.
Sasa basi, wakufunzi wa mafundisho ya management ya kiusalama wanaeleza kuwa ili kuweza kutatua tatizo lazima kuendane na upataji wa habari muhimu na za hakika kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo ya taswira zaidi ya moja ambayo husaidia kuwakinga maafisa au mawakala. Kuwa na utambulisho rasmi kimavazi, jina, kabila, utaifa, kazi, taaluma au mahali anapoishi. Afisa au wakala huyo huweza kujichomeka au kuwapo mahali akitumia utambulisho wa uongo ama wa kiitikadi. Akiwa mweledi mzuri wa itikadi hiyo, mahiri wa lugha ya mahali fulani, mila na tamaduni za watu wa sehemu anayoifanyia ujasusi. Akiwa jasusi mshiriki kama walivyofanya majasusi maarufu wa Kiingereza, yaani Bwana Humphrey K. Outrofat na jasusi mwangalizi Bwana Lawrence of Arabia. Huko Hijazi, Saudi Arabia, ili kupata taarifa muhimu kwa muda mrefu. Wakati wa KGB, ujasusi wa kada hii ulikuwepo chini ya kurugenzi sio rasmi, ambayo ni kurugenzi maalum ndogo kuu ya kurugenzi kuu ya kwanza. Pamoja na kurugenzi hiyo pia zilikuwapo idara maalum zilizohusika na ujasusi wa habari na uzuiaji wa mitandao mingine ya kijasusi chini ya vitengo vya upotoshaji na hatua za kiutendaji. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa makala hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.